Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamsifu Allah subhanahu wa ta'ala na tunamshukuru na tunamuomba msaada wake. Rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hakika tambua ya kwamba umauti unakuja ghafla, umauti hauna taarifa. Leo ndugu yetu ambaye tulikuwa tumemzoea Sheikh Rashid Njuki ambaye amerejea kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala kamuita. Ndugu zangu katika imani, Sheikh Rashid Njuki alikuwa miongoni mwa wale waliotumikia Uislamu kwa moyo. Alijulikana kwa kuandaa na kusaidia mahujaji kwenda Maka. Wengi walimtambua kama mshauri, mlezi na kiongozi mwenye hekima. Alijitoa kwa watu waliosaidia kufanikisha ibada ya hija na akawaongoza kwa subra na upendo. Ndugu zangu, kifo cha Sheikh kimeacha pengo kubwa, lakini pia kimeacha funzo kubwa kwetu. Na kifo cha Sheikh ni kifo ambacho kimekuwa ni cha ajali. Yani Sheikh Njuki alipata ajali ya gari mpaka ikapelekea kuaga dunia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'an akisema kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja umauti. Na pia Mwenyezi Mungu bado anaendelea kusema kwamba innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammad mayitun, utakufa, wa innahum mayitun, na wao watakao kufuata watakufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba aktharu dhikra hadi maladhati, kumbukeni kwa wingi kifo, kwa sababu kifo ni mharibifu wa ladha ya kuishi katika dunia. Kwa hivyo kifo cha Sheikh Rashid Njuki ni ujumbe kwetu kwamba sisi pia tupo njiani, ndugu zanguni. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, kumwenzi kwa dua na neema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mwanadamu anapofariki duniani vitendo vyake vyote hukatika isipokuwa vitatu. Moja, sadaka endelevu. Mbili, elimu yenye manufaa. Tatu, mtoto mwema atakayewaombea. Ndugu zanguni Waislamu, Sheikh Njuki ametufundisha na kutufanyia mema, basi tumuenzi kwa dua na kumtaja kwa wema. Ndugu zanguni katika imani, kifo chake kimesababishwa na ajali ya gari. Kwa hivyo ndugu zanguni, tunao wajibu wa kujifunza na kumwombea. Kifo chake ni kioo kwetu. Ndugu yangu, je, nasi tumejiandaaje? Ujiulize, ukiondoka leo tutaacha nini nyuma yetu? Ndugu yangu katika imani, tumuombee Sheikh wetu Sheikh Rashid Njuki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsamehe pale alipokosea, basi Mwenyezi Mungu amsamehe. Ewe Mola wetu, msamehe na mrehemu, mpe afueni na kaburi lake lifanye bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Ndugu yangu katika imani, na sisi tubaki na ibra, tuzidishe ibada, tufanye mema, kwani kesho tutaitwa na sisi pia. Ndugu zangu katika imani, kifo hakina taarifa, kifo kinakuja ghafla, kifo huwa Hakimpi yoyote taarifa, kinakuja. Unaweza ukaamka vizuri, unaenda kutafuta riziki yako, lakini Mwenyezi Mungu yeye alishapanga wakati wake, ni muda gani Mwenyezi Mungu atakuchukua. Unakuwa hujitambui kabisa. Haijalishi wewe ni mcha Mungu au wewe si mcha Mungu, hakuna mwenye taarifa na kifo. Cha muhimu ni kuendelea kujiandaa na amali zilizokuwa njema ili zikadufae huko tuendako. Ndugu zangu Waislamu, kama bado wewe hujasubscribe, basi hakikisha unagusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili ukipata video mpya na update mpya za video ambazo zinakuwa zinawekwa hapa katika channel hii ya Nurdin Media.
اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره.